Sasa anasema kwamba Mungu ni nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni nuru. Kwa wote wale ambao wamempokea Yesu, basi hawa nao wamefanyika wana wa ufalme ule wa nuru, na wao wanakwenda katika nuru. Lakini mtu akisema kwamba mimi ni mwana wa Mungu alafu yeye anakwenda katika giza, basi huyo asema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mtu anatembea, kuna taa humu zinawaka, alafu yuko kule nje ni usiku wa manane, anatembea anasema niko nuruni. Atakuwa anasema ukweli, atakuwa anasema uongo? Anasema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatembea gizani. Kwa hiyo na sisi ambao tumekwisha kumpokea Yesu tayari tupo katika nuru. Lakini sasa pale ambapo tunapokuwa tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ina maana kwamba tunaiacha ile nuru ya Kristo, tunajitenga na kweli ya Mungu, tunaifuata dunia, tunafuata mambo ya dunia. Ina maana kwamba kile kisingizio cha kwamba sisi ni wana wa Mungu tuko nuruni hakipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu anakwenda katika mambo ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kukumbuka ni Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana 1:7. Tusome.
Soma mstari wa 7, Biblia inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienenda nuruni, sisi tukienenda nuruni, kama tulivyokwisha kutangulia kusema kwamba ipo nuru, lipo na giza. Kwa kwamba sisi tukienenda nuruni, basi tupo katika nafasi, tupo katika mahala salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiacha nuru, basi tumemkimbia Mungu. Na kama hata tukiwa tunalitaja jina la Mungu, basi itakuwa ni bure tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila ambacho mtu anakiishi sicho kila ambacho kinywa chake kinakitamka. Yeye ni wa gizani, alafu anasingizia mimi ni wa nuruni. Kwa kumbe inatupasa kwamba sisi tulio wa nuruni basi tuenende katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulio wa nuruni tuenende katika